Gilly Bonny Online TV.
Miongoni mwa taarifa kubwa ambayo ina trendi sana katika mitandao ya kijamii na hata kwenye vyanzo vya habari hii leo na jana ni hii inayohusu jeshi la polisi kumshikilia Mfalme Zumaridi. Jina lake kamili anaitwa Diana Bundala, umri wake ni miaka 39. Huyu ni mchungaji ama mfalme kama anavyojiita, na amekuwa akifanya ibada katika dhehebu lake ambalo linaonekana kuwa tofauti kidogo na madhehebu mengine kwa sababu ya vituko vyake, wakati mwingine vya kupita juu ya waumini wake kuwakanyaga, lakini vile vile wakati mwingine amekuwa akijigaragaza kwenye matope katika eneo jirani lililoko na kanisa hilo. Kukamatwa kwa Zumaridi kumekuja ikiwa ni siku chache baada ya kuonekana kwa video kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonyesha polisi waliovamia makazi yake wakikabiliana na wafuasi wa mwanamke huyo, ambapo taarifa zisizo za uhakika zinaeleza kwamba polisi walipofika nyumbani kwa mwanamke huyo walipatwa na mapepo. Unaweza kutizama hiyo video namna ambavyo polisi walikutana na vituko vya aina yake.
Ni Jumatano ya tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2022 majira ya saa 7 za mchana, nyumbani kwa Mfalme Zumaridi. Ni jeshi zima la polisi wameingia kwa kuruka ukuta na kujifungulia lango wao wenyewe, huku wakiingiza defender yao na kuanza kutembea maeneo yote. Cha ajabu zaidi, wamekuja bila search warrant wala kiongozi yoyote yule wa mtaa, huku wakiwa na silaha zao, wasijue kuwa mahali hapa kuna Mungu. Punde mitume wa Mfalme Zumaridi walishukiwa na roho wa vita kutoka mbinguni, yani makerubi. Tazama sasa show ilivyoelekea.
Pia polisi limeeleza linamshikilia mwanamke huyo kwa tuhuma za kuwatumikisha watu ambao kati yao kuna watoto 24 wenye umri wa kati ya miaka 4 hadi 17. Jumla ni 149. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Mwanza, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza anaitwa Ramadhan Ng'az amesema mtuhumiwa alikuwa akiwasafirisha watu hao kutoka maeneo mbalimbali nchini, huku akiwaaminisha kuwa yeye ni Mungu anayeponya, kufufua watu na kutatua matatizo yao.
Kwa mahakama ya mwanzo ya Makuyuni ilitoa amri ya kumkamata huyo mama ili akatoe sababu za kwa nini alimtorosha mtoto wake kutoka katika haki yake ya kupata elimu na kumtorosha kusikojulikana. Kwa hiyo polisi walichofanya ni kumtafuta huyo mtoto pamoja na mzazi wake, na waligundua kwamba wamehifadhiwa katika nyumba ya huyu Mfalme Zumaridi. Na polisi walipofika pale walimtafuta huyu kiongozi wa nyumba hiyo Mfalme Zumaridi na kumtaka msalimishe mzazi wa mtoto huyo, lakini alikataa kufanya hivyo. Na kwa kuwa polisi walikuwa wachache, basi jana waliongeza nguvu na kwenda kumkamata huyo Mfalme Zumaridi. Lakini polisi waligundua ndani ya nyumba hiyo kuna watu jumla ya 149, zaidi ya 149, na wenyewe walikuwa wanaishi pale. Hivyo basi polisi walimkamata huyu mama na kumfikisha hapa kituo cha polisi kwa mahojiano. Lakini vile vile kuna watoto ambao wana umri kati ya miaka 4 mpaka 17 Na wenyewe walikuwa wakishikiliwa hapo. Na mkiangalia umri huu wa watoto kutoka miaka 4 au 17 watakiwa katika madarasa mbalimbali wakipata elimu, lakini kwa siku ya jana mtaona kwamba walikuwa wako pale na wamefungiwa kwa muda mrefu, na tulipowahoji wazazi wako wapi, hawa watoto hawakuweza kueleza vizuri wazazi wako wapi. Kwa hiyo tunafanya uchunguzi wa kina ni kwa nini huyu mama anawashikilia watu wengi katika nyumba yake na mkusanyiko mkubwa kama huo bila kibali chochote, wakifanya ibada katika nyumba na makazi ya huyu mama. Lakini vile vile huyu mama tutakamilisha upelelezi wa kuwazuia askari wasifanye kazi ambayo walikuwa wameamriwa na mahakama kwenda kumchukua mzazi wa yule mtoto Samir. Alizuia huyu mama, kama mtaona alikuwa amesambaza clip akiwafanyia hadaa askari wetu. Nitoe wito, jeshi la polisi liko hapa kisheria, na kwenye kutimiza majukumu yake tutatimiza majukumu hayo kisheria. Hatutamwonea mtu wala kumkandamiza mtu yoyote.
Zumaridi amejizolea umaarufu wa ibada kwa kuwakanyaga na kupita juu ya waamini wake kanisani. Hujiita Mungu wa duniani. Waamini wa kanisa hilo huonekana wakijigaragaza juu ya matope kama sehemu ya ibada. Taarifa zinasema waamini wanamwamini kama mwakilishi wa Yesu Kristo. Taarifa zinaeleza kwamba amewateka wasomi, wafanyabiashara na watu wengine ambao wanamwamini na kumpelekea vitu mbalimbali vya thamani. Baadhi ya watu pia wamejitenga na familia kwa ajili ya kumwamini Zumaridi na kujiunga na dhehebu lake. Miaka mitatu iliyopita serikali ilifungia huduma za kanisa lake, lakini aliendelea na ibada nyumbani kwake. Hii ni Gilly Bonny TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kisha kucomment.
Ni Jumatano ya tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2022 majira ya saa 7 za mchana, nyumbani kwa Mfalme Zumaridi. Ni jeshi zima la polisi wameingia kwa kuruka ukuta na kujifungulia lango wao wenyewe, huku wakiingiza defender yao na kuanza kutembea maeneo yote. Cha ajabu zaidi, wamekuja bila search warrant wala kiongozi yoyote yule wa mtaa, huku wakiwa na silaha zao, wasijue kuwa mahali hapa kuna Mungu. Punde mitume wa Mfalme Zumaridi walishukiwa na roho wa vita kutoka mbinguni, yani makerubi. Tazama sasa show ilivyoelekea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.